Mnakaribisha gavana. Bas, asante sana watu wa Ikolomani. Tukiwa Malinya center ya Ikolomani, baba amefika. Alisema atakuja, amefika, hajafika? Na mjue mimi nataka kuchukua muda mfupi kwa sababu nyinyi mnataka kusikiza baba. Nyinyi ni watu wa baba. Baba aende State House. Kwa mikono nionyesheni, nionyesheni kura ya baba. Bas, bas, Azimio imefika Ikolomani. Baba, unajua hapa ni Malinya. Malinya ndio senta ya Ikolomani. Malinya ikiamua, Ikolomani imeamua. Mimi nitachukua muda mfupi. Baba, hii town unaizoea, unaijua. Hapa marafiki zako wamekuwa wengi, tumekuja na we mara nyingi hapa. Hii barabara hii tumekanyaga, you contributed. Watu wa Ikolomani wanakuheshimu. Imefika wakati sasa we utakuwa unaingia State House, na sisi kama watu wa Ikolomani kwanza lazima tukue kwa serikali yako, tutakuwa hapo kwa jikoni
Tufanye na wewe kazi, tunajua.
For Kenyans. Kuna wenzangu baba wamesimama hapa wanatafuta kiti yangu. Mmoja ni Anthony Makwaka, mwingine ni Yvonne Khamati. Anthony Makwaka ako kwa chama ya ODM. Nafikiria ako somewhere. Halo? Halo? Bas, mimi najua wewe mwenyewe utaintroduce wajumbe wale umetembea nao saa hii, lakini hawa watu kwa sababu ya muda na hali ya hewa, hali ya anga, nataka nipatie gavana wetu wa Kakamega aweze kukuintroduce. Wewe utaintroduce wajumbe wengine wale wako hapa.
Haya, watu wa Shinyalu, hamjambo? Hamjambo tena. Baba amefika, amefika Ikolomani, amefika Imalinya kwa Khalwale. Sawa sawa. Jameni, vile mnajua baba ametufanyia mambo mengi. Hii barabara ambayo tunatumia saa hii kutoka kule Sikalakala mpaka Butere mpaka Sidindi, huyu papa ndiye alichora wakati alikuwa waziri, na akapeana pesa wakati alikuwa waziri mkuu. Unajua hiyo? Sasa ametufanyia mambo mengi, ndio kwa sababu mimi nakuja hapa nasema rafiki yangu Khalwale aje tuungane pamoja. Mimi mwenyewe nilisema Khalwale angojee nimalize miaka 10 nije nimwachie hii kiti, lakini akawa na mate mingi, akasema nataka nipige saa ile, lakini mimi sikuwa na shida na yeye. Yeye ni rafiki yangu, mnasikia? Yeye ni rafiki yangu, ameenda kwa Ruto, amemchanga, sasa ameleta mtoto mdogo, yeye awe bosi yake. Mtakubali hiyo? Mtakubali hiyo? Kwa sababu mimi ningemwachia hii kiti mwezi wa 8, lakini wamemchanga, wamesema ati asapoti Malala. Mtakubali hiyo? Mtakubali hiyo? Basi wacha nikaribishe.